Amma ba'd, ama mimi nitazungumzia eda ya mwanamke ambaye amepewa idhni na mume wake kuhirimia hija au umra na akahirimia, kisha mume akamuacha mke huyo baada ya kuhirimia hija au umra. Je, eda yake itakuwa vipi? Wa in adhina arrajulu lizaujatihi an tuhrima bilhaji au lumrati, na atakapompa idhni mume mke wake kuhirimia hija au umra, fa ahramat thumma talaqaha wa hiya muhrimatun, na akahirimia mke kisha akamuacha mke huyo hali ya kuwa mke huyo ni mwenye kuhirimia. Qala Sheikh Abu Hamid, amesema Sheikh Abu Hamid, fa in kana alwaqtu dayiqan, itakapokuwa wakati ni wenye kudhiki, bihaithu idha aqamat hatta tanqadhi aliddat fataha alhajju, kwa sifa ambayo zama atakapokaa mpaka itakapomalizika eda itamfutu yeye hija, lazimaha an tamdhia ala hajiha, kumemlazimu yeye kupita juu ya hija yake. Maana yake ni kwamba mume alimpa idhni mke wake kuhirimia hija au umra, na mke akahirimia hija au umra, kisha huyu mume akampa talaka mke wake, yaani akamuacha hali ya kuwa mke huyo ni mwenye kuhirimia. Kwanza hapa tuelewe, muda kaacha mke huyu, basi yuko ndani ya eda, na ukiwa wakati ni mdogo, yaani akikaa mpaka ikamalizika eda yake, hija itamkutu. Basi kumemlazimu mwanamke huyu kuingia katika hija yake, yaani atahiji hata kama yuko ndani ya eda yake. Wa in kana alwaqtu wasi'an, na itakapokuwa wakati ni mkunjufu, fahiya bilkhiyar in shaat madat bilhaji wa in shaat aqamat hatta taqdi alidda. Mwanamke huyo ni mwenye kuwa katika khiyari, akitaka atamaliza hija na akitaka atakaa mpaka itakapomalizika eda. Na itakapokuwa wakati ni wenye kukunjuka, yaani wakati ni mkubwa, basi mke huyo atachagua, akitaka ataingia katika hija yake, yaani atahiji hata kama yuko ndani ya eda yake, na akitaka atasimama mpaka itakapomalizika eda yake, ndio ataingia katika ibada ya hija na kuanza kuhiji. Wadhakara Sheikh Abu Ishaq, na ametaja Sheikh Abu Ishaq, idha lam takhsha fawata alhaji idha qa'adat liliddati, zama itakapokuwa haogopi mwanamke huyo kufutiwa na hija zama atakapokaa kwa ajili ya eda, lazimaha an taq'ada liliddati thumma tahuj, kumemlazimu mwanamke huyo kukaa kwa ajili ya eda kisha kuhiji. Anachokusudia hapa Sheikh Abu Ishaqa ni kwamba huyu mwanamke ambaye ameachwa na mume wake hali ya kuwa ni mwenye kuhirimia hija, ikiwa hataogopa kufutiwa na hija wakati akikaa kwa ajili ya eda, basi kumemlazimu mwanamke huyu kukaa kwanza kwa ajili ya eda kisha kuhiji. Wakala Abu Hanifa, na amesema Abu Hanifa, yajibu alaiha an tuqima hatta taqdiya iddatuha wa in khafat fawata alhajj, kwa pasa juu ya mwanamke huyu kukaa mpaka kumalizika ida yake ajapoogopa kufutiwa na hija. Daliluna annahuma ibadatani stawaya fil wujubi wa yadhiku waqtu ihdahuma, dalili yetu ni kwamba hakika mbili hizo ni ibada mbili ambazo zimelingana sawa katika kupasa na udhiki wakati wa moja ibada mbili hizo. Fawajaba taqdimu sabiqati minhuma, basi kumepasa kutanguliza yenye kutangulia miongoni mwa mbili hizo. Wa in talaqaha thumma ahramat bilhaji au umrati, na atakapomwacha mke huyo kisha mke akahirimia hija au umra, fa alaiha an tuqima liqadai liddati, basi ni juu ya mwanamke huyo kukaa kwa ajili ya kutekeleza eda, lianna wujubaha asbaqa, kwa ajili hakika kupasa eda hiyo kumetangulia. Maana yake ni kwamba hii eda na hija Tutatanguliza kufanya ile ambayo kwamba imetangulia katika mbili hizo. Mfano, mtu atakapomwacha mke wake kisha mwanamke huyo akahirimia hija au umra, basi ni juu ya mwanamke huyo kukaa kwanza kwa ajili ya eda, kwa sababu eda ndiyo iliyotangulia kupasa. Faidha nqadat iddatuha, na itakapomalizika eda yake tutaangalia. Fa in kanat ahramat bil umrati, itakapokuwa mwanamke huyo amehirimia umra, fa innaha la tafutu fatatimuha ba'da inqidai liddati, hakika hiyo umra haitomfutu na ataitimiza baada ya kumalizika eda yake. Kwa maana ya kwamba huyu mwanamke ambaye ametangulia kukaa eda, kwa sababu eda ndio iliyotangulia kupasa, atakapomaliza eda yake tutaangalia ikiwa wakati alipoachwa alihirimia umra, basi hiyo umra haitomfutu, bali ataitimiza atakapomaliza eda yake, hata kama miezi ya hija imemalizika. Hapo ni zama atakapohirimia umra. Wa in kanat kad ahramat bilhajj, na itakapokuwa mwanamke huyo hakika amehirimia hija, fa innaha wa in kana alwaqtu wasi'an, itakapokuwa wakati ni mkunjufu, bihaithu yumkinuha an tamdhiya wa tudrikahu malat alaihi, pale ambapo kwa mwezekania mwanamke huyo kupita na kuidiriki hija, atapita juu yake. Wa in laqa alwaqtu wafata alhaji tahallalat biamali umrati wa qadat alhajja min qabilin, na utakapodhiki wakati na ikafutu hija, atahalalika kwa tendo la umra na atailipa hija katika mwaka yenye kuja mbele. Na itakapokuwa baada ya kuacha alihirimia hija, hapa napo tutaangalia itakapokuwa wakati wa hija ni wenye kuenea, yaani kamaliza eda na bado wakati wa hija upo, basi ataingia katika kuhija. Lakini itakapokuwa wakati wa hija haukuenea, yaani kamaliza eda na wakati wa hija haupo, yaani umemalizika, hapo itakuwa hija imemfutu, na kwa sababu alihirimia hija atahalalika kwa kufanya matendo ya umra, na hija iliyomfutu atailipa katika mwaka ujao. Qala fil ummi, amesema katika ummi, walau kana adhina laha fil khuruji ila alhajj, na lao mume alimpa idhni mke huyo katika kutoka kuelekea hija, thumma talaqaha qabla an tuhrima lam yajuz laha an tuhrima, kisha akamuacha mke huyo kabla ya kuhirimia hija, hakujuzu kwa mwanamke huyo kuhirimia hija. Fa in ahramat kana alaiha an tak'ada liliddati, atakapohirimia mke huyo hija, kumekuwa ni juu ya mwanamke huyo kukaa kwa ajili ya eda, liannaha wajabat kabla husuli lihram, kwa ajili hakika eda hiyo imepasa kabla ya kupatikana kuhirimia. Yaani, na lao mume alimpa idhni mke wake atoke kuelekea hija, kisha akamwacha kabla ya kuhirimia hija, hakufai kwa mwanamke huyo kuhirimia hija. Na atakapohirimia hija, basi ni wajibu juu yake kukaa eda kwanza, kwa sababu eda imepasa kabla ya kupatikana kuhirimia. Maneno haya yanapatikana ndani ya kitabu cha Imam Nawawi, Kitabu Lmajmua, juzuu ya 20. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.